Aje wasee manze, karibuni kwa show. Leo manze nimewajenga, nimeleta best yangu mbaya manze, artist mwenyewe. Alikuwa mdeadly sana, lakini shida yangu na yeye ni manze, mi sipendi watu wa bidii. Napenda wasee wenye manze wanadu vitu zenye tunaweza replicate. Hii ati sijui tutafute mlima, sijui nini. Alafu manze tunaekewa matizi zingine asubuhi, mjamaa ananiambia leo manze siko fiti. Hiyo 4 and 3 quarter ikianza, yeye ndo ako pale mbele, yeye na kochare Ray. Pia Ray alikuwa na hiyo tabia sana manze, tukiwa Thika. Mjamaa anakuja asubuhi ananiambia ati hizi mbio za kochare manze haziko fiti kidogo, wacha mbio ianze, unatuka jamaa hivi kana kam. Anyway, Dundi karibu manze, Phil Ruby. Nataka by the way mwambie huyu mzee ukweli bana. Hiyo mzee anakuwaga fit mbaya na train, ako hadi na ile mashine ya CrossFit kwa keja.
Lakini hizo ni chocha.
Dundo manze, ukoaje manze?
Asante, niko fiti.
Manze nimefurahia umekaa man.
Yeah.
Nataka wasee wasikie story yako, uambie manze kama ball ni worth it. Unajua labda manze ulipea ball your all but man huoni kama kuna faida. Unajua huwezi jua.
But huwezi sema ball si worth it. Ina depend unatafuta nini kwa hiyo ball. Wewe ndio una decide unatafuta nini.
Wewe ulikuwa unatafuta nini?
Kimimi ilikuwa ni fitness kitu ya kwanza, na pia nilikuwa najua hii ball itanitoa nje.
No wonder wamesema unakuwaga overfit.
Hiyo iko kwa damu.
Unajua wase wengi wajuangi Dundo alikuwa na maboys na Guidetti. Kuna picha moja deadly sana mkienda pale ligi ndogo manze, the only white guy hana shati. Na wase wengine wanaweza dhani ilikuwa zile ma PR, lakini manze si ulipiga naye? Ama
Hiyo ni time ya tulikuwa tunacheza academy. Hapo Impala hapo ilikuwa inajiita Broma Pojikana. So Mlame alikuja kutusaidia na facility. Hatukuwa na mavitu za kutrain, balls hizo, majezi, maboots. Si hizo ndo vitu ilikuwa inatupeleka hapo. Hatukuwa na intention nyingine ya kumake it. But facility zile aliprovide ilitusaidia. Naona venye unasema sijui na pura, si tulipitia academy. Ilitusaidia. Na coach wetu alifanya kazi sana. Coach Owish alitusaidia. Yeah. Later on ndo tulijua.
Oh, hivi ulikuwa miangu uko unaimezea?
Alikuwa anamezea. Sisi tulikuwa tunaona naepa chuo tupate pale ya kucheza ball. But alistructure vitu, tukafanyishwa maball work. Na ni ile tu sasa hiyo transition ndio haikuwa. Hiyo umefika 16 sasa unaweza move. Ukuwe sasa at least tegemeo kwa national team ama upate club, hapo ndo haikuwa. But ball naye ilikuwa inachezwa hiyo time. Siku hizi naenda ma game za watoi, sioni hiyo ball ilikuwa tunacheza.
Unaona nini huko grao? Juma coach hapa ni wengi. Kwanza kwa hii kikundi yetu Juma coach ni wengi, wengi sana.
Kitu different ni ile sasa si yenyewe tulikuwa tunapewa mentality ingine ya kuelewa ball. Ile design ukipewa chance ya kucheza hautachagua position. Siku hizi unasikia mtu analia ni Messi. Mtu yeye anasema yeye ni Messi. Na time yetu ilikuwa ni umepewa chance ya kucheza as a utility player. Ukiwekwa defense utacheza hapo. Ukiwekwa mid utacheza hapo. Striking the same. Juu kama sasa hii nacheza sasa ya kujibamba, watu wanajua mimi ni striker. Though mimi ni center back.
Kuna vile huyu msee amenyamaza na ndio captain wako hapo kwa hiyo timu yako. Sasa hataki kuongea.
Huyu ni msee mrafu. Na watu wa touch ndo sasa wanaongea touch kidogo.
Umesema mimi si mzee wa touch.
Wewe ni wa touch.
Acha ninyamaze, unadanganya hapa sijui
Ikifika pale ya tackle, hapo ndo sasa nakuinvolve.
Dundi, unajua kwa hiyo picha yako yenye niliona manze.
Yeah.
Talent. Kwa ile kipicha, najua wase wengi wataelewa because hiyo picha ni kitu lazima uko umeicheki. Nani alikuwa best yako manze kwa hiyo team?
Si, kuna wale walikuwa mabeshte wangu na kuna wale walikuwa beshte. Ule after game tutapatikana pamoja. Kwa naitwa Branberry. Nadhani sasa yuko nje bado. Huyo ndo alikuwa beshte sana.
Alikuwa muri wako baya.
Ule alikuwa brother.
Unajua umesema hapa manze kwa ball wasa anatafuta different things. Kuna ule msa anatafuta kutoka, kuna ule msa anatafuta tu family, hata afikiri kucheza pro na come tu pale juu labda vitu home haziko fiti. Na kuna ule kama vile amekuja tu kubonda wazee juu manze hivyo tu ndo inafaa ikue, unajua.
Mnaharibu hii kitu.
Nilikuwa nataka kukuuliza. Ni coach gani ali stand out hiyo time yako mkicheza hapo Impala?
Impala tukiwa academy tulikuwa under Coach Eric. Hiyo ni back then in 98 tukiwa Impala. Hapo ndo alimobilize, kaformiwa academy hapo, katujenge kagrow.
We.
So yeye amekuwa kama father figure, bro mbigi, kitu kaa hiyo. Then tukiingia senior ndo tukapata Coach Eli. But hiyo transition yote kuna ule coach amekuwa na wewe na bado ana follow up, hata kama huko after ile academy tulitoka bado alikuwa na follow up.
What happened to the team?
Yeah, siwezi sema much juu venye nimekuambia most academies wana plan ya progression.
Especially huo Mlambi. Unajua bro hapo hiyo timu umesema mimi hata siwezi pronounce, sitajaribu.
Labda useme tu Broma short form.
Hiyo Broma bado iko mpaka sasa iko top league ya Sweden inakuanga. So manze nini ili happen?
Eh, iko.
Because hiyo time mimi sikuwa nacheza ball hiyo time, but nakumbuka for many kids kulikuwa na dream ilikuwa especially kama kuna do kwenu uingie tu pale ligi ucheze, because hiyo ndio ilikuwa route ya kutoka. Walikuwa na matona hizi ma Gothia Cup, ma Kill Cup, manini. So obviously huyu Mlami alikuwa amekaa hapa na plan juu Kenya na Sweden ni mbali, huwezi come tu ati manze alafu utafute useme ati ulete watu wa gadhe. So kuna vitu zili happen ama labda huyo mzee pia tena alichukua Guidetti na akaenda na yeye na akasahau kuna wazee wengine. Nini ili happen man?
I guess reason ilileta huo Mlami alikuwa anataka kustrengthen huo mtoi. Juu mtoi alikuwa academy ya Sweden huko kwa Broma.
Hiyo time.
Yeah. So akikuja huku alikuwa anataka hiyo kukua hardened kidogo, hiyo ball ya mtaa, hiyo streetness. I think hiyo ndio kitu alikuja kutafuta huku. Which means ilibidi ya facilitate na equipment. Vitu kama balls, hizo jersey, boots.
So alikuwa ameinvest.
Juu hata jezi ilikuwa tunatumia zilikuwa za Broma. Logo ilikuwa unaona ni Broma. So hiyo ndio kitu alikuja kutafuta. But si haikuwa ati ni story na scouting, ati mcheze fiti, wale best players wataenda huko. Obviously kwa kila academy hizo ndio story unapata academy watu hupewa. All the best players, oh, tutawatafutia connection, nini. Hizo zilikuwa obvious ni za kuwa motivate. But real thing ilikuwa ni yeye facilitate grao ikuwe ball ziko, equipment ziko, of which in return ilikuwa inatujenga. Juu ukiangalia wase wote walipitia Broma Impala, niko sure ni watu wamejua ball. Juu unlike kama wako wengi naweza mention hata Kenya wengine wako, mtu kaa Eugene Asike alikuwa one of the players, Ayub Timbe, Paul Thiongo, yani generation ni mob. But sasa unaona ukiona hizo hao wase nimemention unapata kuna kitu wana stand out. Na nijue hizo facility huo mzungu alitusaidia nayo ile ku make sure talent yetu inaweza kuwa to the next level.
Ya Jududu, mi nilipatana nawe ukiwa ligi.
Yeah.
Na mi sikuwa nakupenda juu ulikuwa unatukimbiza sana bro, and I've said that severally. So between time yako ya kwenda Impala na time yenye ulienda ukaingia ligi ndogo, uliduaje ndo ukaenda ligi? Because obviously hizo places zinashare, okay, ziko close but ziko close, macoach nini, but wewe ulifikaje ligi ukaanza kucheza?
Yeah. Tukiwa academies, unajua ligi ilikuwa ina arrange hizi planets tournaments, hizo zilikuwa zinacheza weekends. Na obviously kuna connection ilikuwa hapo between Impala na Broma.
Ligi ndogo.
So weekends tulikuwa tunakuja kucheza hizo tona. So mi kuja ligi ilikuwa ni familiar face. Already ligi inajulikana. Na again Impala hiyo time hakuwa na senior team. Na before hata nikuje ligi nilikuwa Ushuru. Na huko nilicheza sijui 6 months. Still bado nilikuwa kucheza NSL. Kaona, hey, the easiest place naweza pata hiyo chance ni ligi ndogo juu najulikana, nikachukulia advantage, nikakuja trials nini, hapo ndo nikasign.
Wase wengi wanasemanga hiyo ushuru manze tizi ilikuwaga noma.
Ilikuwa tu noma, lakini kwa brain yako kama unaogopa mbio naye ni noma. So ni ile unavumilia na concentration tu.
Watu wanasemanga hiyo ushuru hiyo time Kenyatta alikuwanga judge, jury na executioner.
Yeah.
Wewe unafeel aje as a coach? Unafeel kuna kitu alikupea yenye uli benefit nayo ama?
Kitu alinigei ni big, juu alinipea chance kwanza kucheza hapo. Ndo ani scout, tulicheza na Ushuru friendly hapo Impala, nikiwa Impala. After kucheza naye friendly, akaona nime stand out nini.
Kanaambia huu wewe nataka kuja timu yangu. Na si ati negotiation, alikuwa anaambia coach, sasa hiyo tulikuwa na coach ile. Anaambia huyu kijana nataka kuje. Naanze zoezi hiyo Monday. Though before hiyo friendly nilipata injury.
Gani?
Hiyo nilitwist ankle tukicheza.
Hey.
So ilikuwa hard, unaitwa trials na mguu sasa imefura.
Na ungesema?
Singesema aje, si ni kitu inaonekana, niliumia game ikienda kuisha. Na ameinsist, wewe nataka nikusign. Hiyo time tulichaguliwa mimi na Tony. So zoezi walikuwa na resume Monday. Nikamwambia Tony, wewe itabidi umeenda, mimi yenyewe siko poa. Na Tony huku yeye anangoja tuende ndo ni motivate. Nikamwambia mimi nitakupeleka, though siwezi enda kucheza. Tuliishia hapo public service na Tony akachange. Mimi nikakaa chini hapo natulia na watch game. After zoezi kocha akakuja, wewe mbona hujacheza? Nikamwambia, bana nimeumia, mguu sasa imeswell imefura. Anaambia cheza nikuone.
Eh?
Inafaa ucheze.
Eh.
Nikamwambia siwezi cheza na hii mguu venye iko hivi. Wewe kesho nataka kuona mazoezi.
Eh.
Next day ikabidi nicheze tu na mapainkiller.
Eh?
Eh?
Nilipiga tu mapainkiller na nikacheza tu na Diklo hapo mbili.
Diklo. Timu ni kubwa.
Ah, ilibidi ni
Timu ya Diklo ni kubwa.
Though
Lakini hiyo swelling ilikuwa imereduce.
yeah, itareduce aje na bado ni fresh, sijamaliza hata 3 days.
Eh.
Na hiyo ndio kitu niliona, msee basi kuna kitu amecheki. Nilipambana nayo for 2 weeks, swelling ikaenda down hadi ikarecover.
Lakini kwani wewe ni strong aje bro? Hiyo swelling yako inapona ukichezea?
Ni mindset tu, ni mindset. Na unajua hiyo bado hiyo swelling tulienda nayo pale hapa, ilikuwa na kamlima fulani hapo ya kutest watu.
Eh.
Tulienda nayo hapo tukapiga session.
Kaa imefura.
Kaimefura. So nasema huo coach alinipea opportunity. Hiyo ndo kitu nilikuwa naona. Hizi zingine before hata ni sign up watu walikuwa wanasema ni place ya mbio. So unaenda kama uko prepared. Mi sipendi mbio lakini ikianza tuna nayo nayo.
Ah, uongo bro.
Sipendi mbio.
Hapo ni uongo.
Uongo.
Sipendi mbio. Lakini ikianza ndajisukuma tu hapo mbele.
Na Dundi nikuulize. So wewe ulitoka basically straight from academy ukaenda NSL?
Tulicheza bado hizo league za zilikuwa inaitwa Super League.
Chini kidogo.
Super League.
Impala.
Eh. Oh, ilikuwa.
Cheza hizo for like two season.
So ulikuwa na ka experience tayari.
Experience ilikuwa juu kitambo zile tulianza kucheza na wasee big.
Yeah, hey.
Kama hizi tona za mtaa. Tona under 14, nyie already mko 10. Tulikuwa under 10 hapo lakini tona under 14 tunacheza. So umezoea kucheza na watu wako older.
Na wasa big.
Then bado nilikuwa nacheza matona na masenior. Wakienda tona umeitwa. Uzoefu inaanza mapema. Hiyo ndio kitu ilitujenga. Though pia iliharibu mahali. Unajua kucheza na wazae wana assume pia wewe tu wewe ni buda.
Eh.
Upata na mtu anakuambia sasa unafaa kuwa uko 40 something. Juu alianza kuona kitambo.
Nilikujenga. Nilikujenga.
But ilitujenga, hiyo ndio kitu muhimu.
So mse ukaenda ushuru ukakula kula. Hiyo si ushuru yako ndo ilikuwa na do ama sio kama hizi zingine?
Ushuru hapo ndo pale nilipata salo yangu ya boli ya kwanza.
Walai, ulikula fiti.
Kama nadhani nilikuwa nalipa ni 15K.
Lakini ilikuwa inatoka.
Ilikuwa inatoka for a while, itakawia kawia kiasi, but ikitoka inatoka yote.
Na hiyo salary kuingia ilikuwa dependent on wewe kucheza magame ama ilikuwa inatoka tu hata kama hauchezi sana? Kutu kwa squad.
Najua pale sikukaa sana, nilikaa tu for few months.
6 months.
But kulikuwa tu na story kidogo, nikaamua mimi wacha nijitoe. Salona ilikuwa inatoka.
Hiyo story.
Haikuwa mambo.
Hiyo story ndio tuambie. Hiyo kidogo, sema tu kidogo.
Ya, siwezi chachisha.
Nini ili happen ukatoka?
Hakuna kuchachisha, unasema tu ukweli.
Nini ili happen huko ukatoka?
Anyway, hiyo time tulikuwa tumesign, tulikuwa na Tony. So Tony aliambiwa yeye ni academy. Yeye hata sign saa hiyo. Yeye anacheza tu na team after 6 months na anasainiwa. Mi immediately nikasainiwa.
Na yeye ajitolee tu akuje tizi, Ferrari apewi, yeye akuje tu.
Sasa si pale hakuna fair. Pale ni wewe ujitafutie venye utakuwa unakaa mgrao. Wakisema friendly ni place fulani, wewe fika.
We?
Si utapewa salary. So ujimanage venye utakuwa unafika grao, unacheza zoezi.
Yeah.
So pale do ilikuwa inatoka. Bora umesainiwa inatoka. Na reason nilihepa hapo ni nilihepa, siwezi sema
Oh, uliepa?
Fukuzwa ulijitoa.
sikuchujwa, nilijitoa tu.
Alitumia ile mbio ya Kenyatta kuwepa Kenyatta.
Mbio naye kunichuja. Kitu ilinitoa hapo ni Huo kocha alituambia venye niliwasign nilikata watu wawili. Na hao wawili tuliona wakikatwa, sikumbuki jina yao fiti. Waliambiwa enda waweke net kwa post. Sijui ni Kapi aliwaambia akakataa. Coach kusikia hivyo akawachuja tu hivi, aliwakata tu hapo.
Eh?
Wacheni hiyo shughuli, chukua bag zenyu, sitaki kuwaona.
Ndio.
Juu anaweka net kwa post.
Yeah.
Walikataa kweli.
Walikataa.
Walikataa.
So hiyo hapo public service bado. Si tukaambiwa, hawa si umeona tulikata, ni juu yenu. Though walikuwa na need salary yao, na since salary yao imeingia kwa account yenu, itabidi umetuletea hiyo salary yote. Juu Tony pia hakuwa amesainiwa but alikuwa on salary pia.
Ati?
Tony pia alikuwa kwa salo.
Pia analipwa lakini hajasainiwa.
Hajasign.
Yeah, alikuwa kwa salo.
Mlikuwa mnakanjwa same ama?
Aliambiwa tu, unaona game time ndo atapewa. Until hiyo after hizi allowance, si unajua kucheza ligi tu unapewa allowance, but salary ya signing hiyo tu utapewa.
Oh, allowance.
So venye mimi nilisikia hivyo nikamwambia Tony tutaduaje? But kulikuwa na maveto wale wanatujua wametoka mtaa. Nikamwambia huyu msee manzee anatuambia tulete do. Na tume survive mpaka umechukua fare, umechukua do kwa wasee ndo ukamgrao.
Ile ndo mnalipwa.
Akasema acha tulenge. Ndio nilikuwa nashangaa venye huyu msee anajua kila bank do yake inaingia.
Eh?
We cooperatives KCB pesa yenu ishaingia. Juu lazima confirm na players do yako imeingia. Ndo at least kama do yako haijaingia afikishe mbele. So tukamwambia do haijaingia. Mimi sasa nilikuwa natumia account ya bro. Juu sikuwa na account bado. Following day aka insist. Kama hamtaleta hiyo do, sitaki kuwaona. Na hii story sijaiambia wase, watu few ndo wanajua. Na labda wale wase tulikuwa ushuru.
This thing has nothing to do with performance.
No, performance nilikuwa fiti. Mimi huyu mzee hata venye alinisign hapo anajua jina yangu. Alikuwa ananiita Impala pale alinitoa.
Zi, alikuwa anakuita Impala juu ya mbio.
Hapana, sijui mbio, alikuwa ananiita Impala.
Impala mnyama, si Impala team.
But So hiyo time tukaambia Tony tutaduaje. Tukabonga nao wase, wakaniambia ni aje? Hiyo na itakuwa ngumu. Wewe kitu unaweza do. Kama mnaweza nyie endeni tu.
Ngoja, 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 Dundo. Ulisign contract ya how long?
Siwezi kumbuka.
Hey.
Yo.
Yuko huko zilikuwa tu 1 year.
Au kusoma contract.
Hiyo time utasoma wapi?
So huyu Kenyatta,
Si umepelekwa kwa
Anasema Kenyatta ni koni.
so huyu Kenyatta for him hizo contract ni kama tissue tu.
ofisi huko.
Azimati terms kitu yote yenye iko hapo ndani it doesn't
No.
Si Kenyatta ni Kenya.
care.
Kenya contract inakuwa kama ni agreement. Juu utapata player, either player breach contract ama team breach contract. Hiyo si contract. Juu unapata contract iko na lot as a player, salo lazima iko hapo.
Siwezi.
Hizo allowances zitoke on time. Lakini hizi zetu si usign tu ni agreement.
Unajua, speaking of contract, the funny thing nilinotice nikithink back kwa ile contract nilisign ya Thika, actually I think it's the only contract nishai sign maisha yangu. Ball ya Kenya hainanga deliverables.
Yeah.
What is expected of you performance wise? Hakuna. Kuna tu the standard basic.
Yes,
So kama Phili ni center back, we ni full back na Ruby ni keeper na mimi ni striker, utapata bado kwa contract ya Ruby kama goli ati manze akipiga bao ni 5K. Goli akipiga bao bana inafaa ikuwe 100K manze.
Eh, manzi.
Hakuna nothing, there is nothing, there is no nothing there based on performance.
yeah.
Hakuna kitu ya oh ukipiga sijui a certain appearance unalipwa. There is only one guy, Deno, ule kapi tulikuwa naye, nasikia kuna do alikuwa analipwa tukisurvive.
Kwa ligi ama
Which makes tukisurvive team isiposhuka. Tuseme sasa Thika, na Thika ilikuwa tu kila saa ni kama inaenda kushuka except ile yenye Ray alichezea. But hii ingine ilikuwa tu kila saa. So imagine every time tu ni kama bees. Sasa kusurvive ni bees tu.
nakumbuka nikienda grau huko.
Yeah, so ulikam yeah manze.
But huko ni mbali. Thanks to Ray aliniorganizia manzee akaniambia unaweza piga Premier.
Let me tell you guys a funny story about Ray. So nikikam Thika, before ni sign Thika nilienda trials mara moja. This was in either 2014 or 2015. Nilisign 2016. First leg ikienda kwanza. So now this is 2014, 2015 in the mid season nikiwa ligi na nyinyi. Unajua vile tulikuwa tunafanya hiyo time uzuri ya ligi ndogo contracts hazikuwa serious. So unajifanya tu ati umefura magoti kumbe umeenda mahali kujaribu. So ninajifanya tu nimefura magoti.
Timu zote za Kenya watu fake hivyo.
Yeah bro, nobody cares. So nilienda Thika. Fili bana, nilipata Ray sa hiyo time Ray alikuwa, these things are called dashiki. Unazijua?
Like ako na hoodie kama yangu but iko na Africa print, alafu alikuwa na specs ziko na frame ya green. Eddie Mori alikuwa na feel amefika. Na anajua hii story, alikuwa na feel amefika. So tumekuja kama matrialist na jeans zake za kushona hapo chini.
Na jeans zake za kushonwa.
So Dimore anakama anatudanganya manze Phil. Anatudanganya live. Ati ama jamaa, ng'ang'aneni tu because wao walikuwa na train asubuhi, si tunakam. Hiyo yenyewe trials za Kenya ni mbaya. Wanaweka tizi saa 7 kwa jua. Na wanakupea third coach ama ni fourth coach, si hata team by tunaangalia hiyo team.
Anataka kuona mentality.
Ana endurance.
Zi wanataka kukufukuza bana.
Si kukufukuza, hata kama kuna endurance, kama unaweza
No, wanataka kuona mentality.
Endurance gani? Na tunacheza ball kwa factory ya sigara hapo kando.
endure all weathers na hizi vitu zote.
Ah, hiyo ni uongo bana.
Si ni Premier.
Zi anataka kuona mentality.
Premier lazima utestiwe.
Phili. So Ray amekaa pale manze anatudanganya matrials wote anatukotea wasee juu wasee wengine tulikuwa tumekaa na wasee wengine pia walikuwa wanastay huko Jamu namba 8 huko, so anatugotea majamaa, lakini anatugotea kiusta, si ati ni gani msa anatujua. Ati, and funnily enough that time I was not friends with him. Nilikuwa namjua juu ya wasee but sikuwa, hatukuwa mabeste. So anatugotea, ni aje wasee. And this is the biggest lie. If you ever hear this, please, kama unacheza ball ya Kenya, kwa isikia msana anakuambia ng'ang'ana tu itakuwa poa. Yako imeisha. Beba bag vile Dundi alibeba bag akaenda mtaa. Huyu mzee alibeba bag, alitudanganya hivyo manze. Ati ng'ang'aneni tu. Na wewe una trial kuingia position yenye yeye anacheza. Sasa huyo mzee atakugeaje advice ati jitume tu.
Si anataka competition.
Though my trials mi si believe kwa trials.
No. Philly trials tulienda mpaka na left yo boya, hakuna msee alichukua hiyo.
Trials ni noma.
Mimi niliendaga moja nikasema, nimetumia so tatu kama fare. Nikamwambia tu watu wa ligi the next day. Ni kama magoti yangu iko sawa, acha nirudi TC. So nakuelewa na kuget na get your frustration. Unaenda trials manze, trials hata inafaa ikuwe tu na show yake kando.
Trials ni ngori.
So bro, masini walikwambia tu manze kama unaweza enda uishie.
Niliendaga pia KCB. Ah, mi aliniambia manze, weka unaweza ishia hiyo do.
Sio. Enda home. Enda home.
Hakuna haja urudishe hiyo do. Na sasa tulikuwa wasee ndo tumemaliza high school, tumekaa kaa nje, bado hata ID hatujachukua.
But hauku give up.
Siku give up.
Ukadu nini next?
Niliepa hapo nikakuja sasa nikajoin bro wangu hapa Celtic.
Kapi.
Kibera Celtic. Bado ni NSL.
Kapi.
Huyu ni captain, bado alikuwa manager. Chairman.
Pili kumbe unagonga mpaka TM.
Hapana. Zi. Uongo.
Nikakuja hapo hapo sana najua nilikuwa sure. Hiyo ni before ligi. So kuja nikapata majamaa hapa, hata haikuwa trials, ilikuwa tu hey, umepotea bana.
Shika jezi.
Wapi details zako?
Hata waja kuona.
Zi,
Si wanamjua.
Kuja.
nilichukuliwa. Juu before niende ushuru, tuseme hiyo naweza sema chairman wa Celtic na huyo secretary already walikuwa wameni approach.
Walikuwa mimi. Wewe ndio umesema mimi ndio nilikuwa hizo vitu, sasa
We
Unasema
unasema tena wewe wacha. Unaona hizi ni uongo.
Phili alikuwa shaku approach.
ni sawa tu. Mzee amecheza Celtic anajua.
Eh.
Hata coach Lena anajua nani alikuwa chairman.
Ah, toka.
So hiyo ndo time nikasign.
Si Fili alikupea contract.
Zizi.
Phili ali approve.
Ana confirm.
Fili ako na contract kwa bank.
But ilikuwa msa alikuwa coach your time, alikuwa msa anaelewa ball na ilikuwa ni coach Lena. So hiyo time ikakuwa unajua hao makocha wanasema sielewi mbona criteria iko hivyo. Yeye husema sitaki kujua hata umeletwa na nani, mimi nataka kuona kwa pitch. Hata kama umeletwa na mwenye team ama nini. Hapo ndo pia nika showcase.
Ulikuwa unacheza full back.
Nilikuja hapo kama center back. So nilicheza center back.
Ukachezeshwa center back.
Kidogo unawekwa full back. Juu the more mnacheza anaanza kuelewa huyu msee anaweza cheza position fulani fulani. Hiyo unajua inakaa na passing, awareness kwa grao, vitu kadhaa, quality tu kadhaa ndo wanaangalia. So hapo ndo nikasign tena Celtic NSL. Na pia ilileta noma. Kuna siku tunapiga game hapo na ushuru.
Kenyatta anataka.
Kocha ameleta shida hapo.
Coach mgani?
Unaiba mchezaji wangu. Huyu ni mchezaji wangu.
Kenyatta hakukuwa na release.
Kitu worse tena nikakanyaga fullback wake ule sasa alikuwa anabeba team. Alikuwa anaitwaje huyo fullback? Alikuwa anacheza fullback 3.
Siwezi mkumbuka.
Mambio nikamuumiza. Sasa unajua tena momentum ya game imerudi chini.
Hiyo ni Fili alikuambia umkanyage, si ndio?
Pale watu wako wanapiga viatu. Ujaona Timu ile watu wana warm na shin guard. Warming tu, kila mtu ako na shin guard.
Eh?
Yo.
Hiyo ilikuwa Kibera Celtic.
Wote walikuwa ngware.
Watu walikuwa wanajua ball.
Zi.
So pali place wasa wanajua ball, lazima kiatu ilie. Lazima tu kiatu ilie.
Hiyo ni Fili aliwafundisha.
So Kenyatta alikuwa anazusha na nani?
Sisi tachi ilikuwa tough.
Wewe uko ground unacheza?
Sasa ameleta noma. So hata coach Lena kaniuliza, kwani ulisainiki ushuru?
Eh.
Mwanaume sana analeta noma. Juu anasema niliepa na do yake.
Alisema mpaka ground.
Hata wachezaji wote hao naambia, buda, kwani uliepaga aje na do mse?
Ulipa na do yake.
Uliepa na do ya coach.
Alisema niliepa na do. But sasa mimi nilipiga hesabu, naambiwa nirudishe hii do. Na hiyo mbio yote nimekuwa nikikimbia hapa.
Haikui.
Ai, acha tu nichukue tu hiyo advice au masini wamenigei. But tunaona hivyo ndo boli yetu iko.
Eh.
Eh?
So ukamaliza tu game.
Si nilimaliza tu game. After hapo hiyo meeting kidogo na coach, kwani wewe ulikuwa timu yao msee? Nikamalizana naye. So coach alikuwa na demand nirudi. Juu pia ameona performance yangu hapo. Ni already ile kitu alikuwa ananisaidia nayo ameiona, still alikuwa anataka nirudi.
Uko fit. Anataka. Hii kitu yote imehappen in the span of a few months, 1 month hivi. Ama 2 months.
Within a year.
A year. So sasa amekumbuka, unajua ulisema huyu msee hata hajui jina yako.
Siku nilikuwa nishakaa. Alikuwa ananiita Impala Club.
So ameona saa Impala uko sawa. Sasa
Hata sasa hajui jina langu.
Bado ni Impala tu.
Bado.
Bado anaitanga tu Impala Club. Impala Club, kimbia, kimbia. Na uje ndo anisign. Aliweka chocha hapo. Kaambia sasa nimewaletea kijana hapa. Huyu kijana naye hapa naye hamtatoboa.
Atawakimbiza sana.
Mimi kusikia hivyo. Na mbio kwangu si problem. Hiyo kupiga lap 10. Nilikuwa naambiwa tu ni slow down.
You.
So ma teammate hapo wanajua, huyu msee naye huyu ametolewa ocha huyu. But ma players walikuwa hapo wa mtaa nini wananijua.
walikuwa wanakujua.
Wanaambia zi huyu ni msee wa mtaa. Mimi ilikuwa ikianza hivyo, nangoja tu. Nikishafika pale mbele, lazima mnitap ndo nitatulia. Though ilikuwa experience. Siwezi sema ilikuwa fiti juu unajua ukikimbizwa alafu tena ganji inaitishwa tena nini na kutoa timing.
Unakumbuka Makreto ule tulichezana naye Tom Murila.
Tu alikuwa anajua ball.
Murila aliniambia alienda KRA tizi ya kwanza manze, the first day waka change, wakaeka bags chini. Kenyatta akasema ni mlima. Akapiga tu mlima day one. Alafu after mlima wakaingia grao, wakapiga I think aliniambia 2 hours 30 minutes game. Alafu akaenda home. Day 2 akakam. Akaona ni mlima tena, alisema tu alichukua tu bag kama ameenda, alipanda nayo, hakuwahi rudi.
Pale kama una roho unatoroka.
Unadhani hiyo kitu mzee alikuwa anadu ilikuwa deliberate ya kufukuza tu wase?
No, yeye alikuwa anataka kupush kwa ile limit. Sasa unaona ile time wasee wamelemewa, unajua anaona ni kama game situation. Ile time wasee wamechoka sasa ndio nyinyi mmepika. Nadhani coaching style yake ilikuwa hivyo. Na mseme kupea job unajua huwezi question vitu mob. Wewe utaanza kuuliza dosi wako venye anafanya kazi yake. Ni kama huwezi ishia.
And that was it.
Hiyo ndio ilikuwa tu story.
So manze umecheza hiyo game ya Celtic, coach amezusha, umeongea na watu wako, amesema anakutaka. Nini kahappen?
Sikuenda nicheza Celtic hapo hadi until hiyo time hiyo team sasa ili break ndo nikaenda ligi. Sikuwa ishia. So tulikuwa tukipatana hivyo second leg bado tu ana demand. Na after hapo bado masimu, wewe kuja nini? So nikitoshanisha wale wasa walinichocha nitoke. Nikaenda niwaambie, msee anasema nikuje, mnaonaje? Naambia, huyo labda anataka revenge. Sasa nilikuwa inaniua roho sasa zaidi. Inabidi nihepe kabisa.
Wewe ulikuwa unaona ganji.
Mimi naona at least pale monthly juu ana like playing style yangu nini na bado haja give up.
Labda amechange.
Lakini lazima uende uulize bana.
Yeah.
Uconfirm huyu mzee ana operate aje. Naambiwa huyo venye ana demand urudi hivyo bado ako na machungu juu kwa anatuambiaga venye uliyepa do yake. Sasa unashindwa amenitangaza huko niliyepa do na nirudi hiyo team.
Atangazagi Tony, ni wewe tu.
Asi mimi ndo alikuwa anabonga sana.
Si ni Impala.
Tony hata yuko hapo. Tony hata yuko hapo.
Wewe tu ndo uliendaga na do yake.
So hiyo ndo kitu ilifanya singeweza kurudi.
Una regretting your decision?
Ya kwenda huko?
Sometimes. Ya kutorudi.
Kuepa.
Ya kutorudi? Ah, mimi si regret.
Hata kidogo.
Cause unaongelelea ni kama huyu mzee alikuwa na interest nawe sana.
Alikuwa anatuma wasee kama Moa anaweza jua. Moa si amecheza huko Msaja, si amecheza huko.
Msaja.
Na alikuwa msee wa mtaa. Yeye alikuwa anakuja ananiambia, ule kochare anakutaka bana. Anakudai urudi hiyo team nini.
But anajua Kenya ilikuhapenia huko.
Si anajua.
Enyewe hakunaga mabeste kwa ball.
Ah, mi manze singetoboa kurudi.
So ulisare Fili ukatoka Celtic ukaingia ligi.
Hapo Celtic kama aliangusha timu, akauza basi, akauza kila kitu. Ikabidi sasa tutafute place ingine.
Nataka useme disclaimer hapa. Si mimi niliuza basi na si mimi niliangusha team. Hiyo time nilikuwa nimeumia na nyinyi ndio mliangusha team. So
Nani alikuwa captain?
Julio,
Wewe ulikuwa captain?
nilikuwa na injury ya magoti.
Unaweza kuwa na injury lakini sine
Nilikaa nje for so long but
Huko na run vitu behind the scenes.
Unasema Fili,
no.
hata ile kura ya uchairman.
Ilikuwa injury serious sana.
Kura ya uchairman.
Mimi napiga kura ya chairman.
lakini Fili unajipendaga. Na vile una explain hii kitu.
But he knows.
Nikaa haikuwa anything.
Anajua ilikuwa injury serious sana.
So uko involved na team. Juu alisema akikaa mwendo ulikuwa ofisi.
No. Lakini si umesikia pia akisema, lakini si umesikia pia akisema akipewa contract sikukua. So kumwamini pia inaanza kukua ngumu.
Uzuri hii story si mimi peke yangu naweza ongelea. Ukipata time ulete kochare hapa hivi atakwambia. Hata Ray, ongea na Ray atakwambia, najua.
Ray anajua watu waliangusha, walipeleka team relegation. Na hao wasee, okay, nilikuwa part of the team, that is true. But nilikuwa na very serious knee injury. So nilikuwa nje. Sisemi ati ningekuwa ati tunge survive because kulikuwa
Ungetusaidia lakini na hizo tackle.
si wewe ungezipiga, si pia ulikuwa unapiga tu. Kulikuwa na a lot of issues.
Umeona hapa nakwambia warm up ilikuwa lazima uvae shin guard. Ndio hiyo.
Ticha alikuwa ashafundishana.
Ah, ilikuwa lazima.
Team ilikuwa poa. Team nayo ilikuwa poa, ilikuwa team poa sana. One of the best nishaiona ilikuwa assembled mtaa. Most of the players walikuwa wanatoka mtaa. Manze, ulikuwa sure utashinda game na mjaanza.
Quality.
Kulikuwa na quality immense. So whoever ataanza unajua ata give his best. But vitu zili happen vibaya. Opportunities zi come zinaenda. Wase walimess opportunity. Team ika break. Hiyo basi anasema iliuzwa, mimi sijui kule iko.
Yaani
Hata sikuanga hapo.
unaona part nasema basi na team. Hiyo ndio inawaga joke ile tunamchapaga nayo. Si ati alikuwa involved. Si umwambie wewe bana, wewe ndio ulikuwa captain. Nini ilihappen? Nadhani tu management. Juu hiyo Scottish team Celtic walikuwa na support, but wale wase walikuwa wamepewa hiyo opportunity ndio walimess up. So
Unasema vitu zilikuwa zinakaa zinaingia kwa pori.
hatukuwa unaelewa kuna management tu.
Hazifiki ground.
So ikabidi after hapo wase kuna wale wase waliwacha ball.
Just because of that experience.
Yeah, sasa si pale nilikuwa home. Imagine team ile ulikuwa free unaweza jiexpress na unaichezea na spirit. Naona venye anasema alikuwa tuna win game before that tuingie. Tutajituma hata kama hiyo doi iko ama iko. Juu unacheza na wase wale umeweka kama mabro. Then unapata hiyo team ina break. Utaanza wapi tena? Uanze tena kwenda hizo trials, na hiyo time trials ilikuwa ni ngori.
Trials ya Kenya unaanza mkiwa watu 500, unasukuma one week mnakuwa watu 20. Next week tena watu wamekuja tena Sultan. Ah, manze.
Mnaanza fresh.
So hapo ndo kuona nikaenda ligi. Hapo siendi kujiintroduce more.
Ukasainiwa tu.
Hapo nikasainiwa.
At your point manze, bado ulikuwa una feel ball inaweza kukupea something more, ama sasa ulikuwa umeboeka, wewe unacheza tu sasa umeacha kufikiria sana.
Mi hata ndo ni sign Ushuru. Hapo ndo pale, yani Ushuru nilisign kama mambo ya ball iko kwa kichwa wangu. Hata nikienda Celtic, nikienda ligi ndogo, tukiwa na ligi, mi ball hapo already nilikuwa nishaachilia. Nilikuwa nacheza tu juu nataka kuwa fit na niko na kitu inani keep time.
Wewe unacheza tu. Hivyo tu.
Hivyo ndo nilikuwa nacheza. Na hiyo nitakupea story pale ilikam. Sijui kama uliwahi sikia Aspire for Africa.
Ile kina Kulio.
Yeah, hiyo.
Yeah.
So trials zilikuwa zinafanyikaga Impala. Before sinaona nitoke Impala niende Ushuru. Nilienda hizo trials, tukatoka hapo tukaproceed hadi Kawangware, hadi last stage ile walikuwa na select now players.
Kupeleka sasa wasee majuu ile Doha ama Qatar.
Yeah, ilikuwa Qatar, then Process ilikuwa hivi, hizi group stages utoboe, ufike Kasarani, 52 players selected.
Aspire ilikuwa Qatar, eh.
Kulikuwa na 3 West Africa, Ghana, nini UG.
Yeah.
Then hapo mnafanywa another trials Kasarani for 2 weeks. So si ule naona hapa sema hata hao makocha wanaweza cheza wafidini academy yao huku group stages. But ukitoboa kwa hiyo 52 uende Kasarani, hapo ilikuwa tu ni genuine. Juu walami wametoka huko, unasikia huyu aliscout Messi, huyu aliscout sijui nani. Ni wewe showcase talent yako, upite hizo trials zao zote, utoboe kwa group of 22. Kwa hiyo 22 ndo wana travel waende Qatar. Ukifika Qatar, wana select the best 3, wanaenda academy ya Barca. Na obviously hao 22 bado kuna other scouts wale watakuwa tu wana roam around, unaweza angukia. Though haiku happen, ndo nakwambia nilitoboa kwa hiyo 52, tukaenda for 2 weeks Kasarani, nikatoboa kwa 22. Hapo tukaambiwa umetoboa, hii ndo list ya players. Na ujue kuna hao wase walami wana select watu, wanajua every player. Juu kama mimi niliselectiwa na moja hapo Kawangware Primary. Na alikuwa na follow up. Anajua we quality yako iko aje nini. So hawa wana select huku group stages, wakifika Kasarani au ni mafans. So mabuda ndo unapata ukiambiwa wewe select Messi yenyewe anakaa ali select. Juu ni mzae. Unaona mabuda hapo, unaona kama unapigishwa ma bleep test, nini jump test zile za kudetermine hata age yako. Hauwezi iba. Na hapo ndo niligundua kuna vitu zingine sisi Africans tunaweza jipeana, mtu adhani labda ni overage. Hapo tulikuwa na Mato, unajua Mato alikuwa Celtic. Tumepigishwa bleep test. Tulibaki wase wawili. Na haijafika end.
And I remember they were looking for guys under 15. I think under 15, under 13, something like crazy like that.
Yes, ilikuwa ni under 15. Yes, ilikuwa 15, under 15.
Eh.
Unajua sisi Africa unajua 15.
Ni 25, 25, 26.
Yes.
Yeah.
15.
Ni 15, 15 ni 15.
15 unaweza 15, 16, 17, si 17 bado anaweza cheza 15. Si hivyo ndo si tuko. Si hatujui 15 ni 14, 13,
Ni four, ni
13.
12.
13, 12.
Si hatujui hiyo.
Eh.
Na imekuwa hivyo for long.
Eh.
So kwa hiyo list ya 22 nikatoboa. Kaambiwa sasa vijana mchaguliwa, kitu mtadu, wale wana papers, and then mprepare passport nini, tutawa contact in a week. Si tukaenda mtaa.
Sasa hiyo unajua life ina change, imechange manze.
Si huko nilienda hadi na coach wangu unajua ukiselectiwa kama academy yako ama under certain club huko, coach wako ana travel na wewe hadi huko Kasarani camp, hiyo camp.
Eh. Hadi Kasarani, eh. Mlikuwa mna stay hadi huko?
Si tulikuwa kwa hizo ma cubicle hapo for 2 weeks, umepewa ball yako, bib, uni, kila kitu.
Wow.
Yaani ilikuwa more professional sana.
It was good, it was a good initiative.
Yeah. Hata nikitoka huko nasikia body yangu iko different. Naona najua ball, najua ball.
Ulikuwa
Eh,
Yeah.
unafikiria ushafika Qatar.
Sasa bana kucheza Kasarani study hapo.
na level of the players you were with, unasema kompe ilikuwa juu.
Na session ni mbili, asubuhi na jioni. Ilikuwa top. Juu unajua ni walami, si ati ile utasema ati wako bias, ati huyu kocha anapendelea mchezaji wa academy wake.
Eh. Yeah.
Though venye iliend ndo iliend vibaya.
Kwa nini?
Though ni a good project.
So okay, wait, tumesema vitu mbili eh.
So na hiyo 22, but tuko kwa 22.
Mm.
Kwa 22 tuliselectiwa, tukaambiwa twende tutafute papers. So tulienda tukakaa for a week. Huko unajua umetoka mageto. So before hata upate clinic card yako ndo follow up hizi vitu zingine, ita take time.
Ita take time.
Na pia ina involve do.
Eh, ina need do.
So ikakaa first week, second week, nikapiga ule coach wangu. Kaombe, manze, hawa sawa bonge bana. Mimi najua hata chuo saa hiyo nilikuwa chuo Isili. Nishaambia watu mimi naenda bana. Mimi siko na nyinyi.
Shajitoa.
Mimi nimeenda.
Hauko shule.
Niko tu hapa tu chuo pia sione nimewacha vibaya. Lakini na prepare paper zangu, mimi naishia. First week, second week, third. Ai. Ule coach vile nilimpigia akaniambia manze, ausikii sijui kuna team iliselectiwa ilienda. Kashindwa iliselectiwa aje.
Ati hausikii?
Na yeye pia hakuwa anasikia yeye.
Sijui.
So alichukua wase wengine tu.
Nasikia wase wengine walichukuliwa wakaishia.
Kwa hiyo 52 sasa kuna wengine walichukua.
Kwa hiyo 22.
Kwa hiyo 22.
So obviously najua ni wase walikuwa wanachuna. Mapunk ndo wanaweka kwa list, wana short list tu.
Wase wako tayari na hizo makaratasi nini?
I guess hivyo ndo ili happen.
Yeah, one.
So kufika huko, unajua kama wewe ndo uliniselect, una expect ku show off venye nimepata defender anajua ball nini.
Uko na player.
Obviously unajua faces. So kufika huko akaangalia hii squad tuliselect. Hivyo ndo
Walikuwa wanajua tu.
si wanajua. Wali cancel, sorry, Aspire ndo iliisha hiyo time.
Hivyo tu because of that.
Yeah, Aspire iliisha hivyo. Na tunaona hapo ndo pale ball yangu pia kichwa ikakuwa off.
Ukajua kuna haja.
So hii time yote hata nicheza na nyinyi, mimi nacheza tu lakini najifind kwingine.
We?
Na hapo ndo sasa unapata unaanza kujifind transition ya kufanya vitu zingine. Unaangalia talent ile ilikuwa imejificha, labda ulikuwa unaimbaga, unaangalia kama bado vocals ziko sawa, urudi huko.
Uingie kwa usanii.
Yeah, kama ni
I like that.
Kiswahili.
boxing uendelee na boxing.
I like that hukuwahi give up manze. Hukukaa tu chini ukasema sasa manze ukatupa mkono. Ulisema kuna hizi hidden talents mzee anaweza kuwa nazo.
Yeah, juu football ilikuwa inanipea discipline. So hiyo ndo kitu singeweza wacha. Ball inapewa se discipline. Unadhani ati utrain wiki mzima alafu ucheze weekend? Na ni every morning umejicommit consistency na bado una create time, unaenda mlima, unapiga mlima yako chini ya maji.
Consistency.
Hiyo lazima kuwe na discipline. Ukimbia hiyo mbio ya ushuru alafu kesho bado unarudi, the following day unarudi. Hiyo lazima kuwe na discipline.
Unajua Dundi, wase wengi wanaangalianga former athletes na muchekaga sana. You can even call it arrogance, but wase wengi wanaangalianga mse mwenye alicheza ball, mse mwenye alicheza ruji, akiwacha anakuja ananona, hata endi gym.
Yeah.
Unaona hii gym ya wase casual, wase wa job.
Yeah.
Sasa wanafeel ati hao ndo wana train. Saa ingine unaangalia tu mse unamwambia, you know me and you, we are not the same.
It's true, yeah.
Maybe at that point mi niko 30 nimeacha ball. Huyu msee ako 30 ndo ako na job, anaweza lipa gym. Hajai train. So yeye anataka kutrain. Alafu patana naye pale tafa anakuambia, you guy man, you know, even you can work out. Unamwangalia unamwambia, unajua mguu zangu ziko na kilomita ngapi? Ukiniona hivi nimenona. And I think hiyo ni kitu wase struggle nayo sana, especially after ball. Manze, hebu imagine kuambia mzee amedu hizo vitu mazee ati tuende gym. Gym tena sahi.
Na majim tulienda kitambo.
Gym tulishapita.
Ndio hiyo kitu unasema ati sijui your legs iko na kilometers mob. Hapo pia tena kidogo nagundua hao makochi wetu pia walitupeana.
Kwa nini?
Na hata maybe sahii zinafanyika, sijui, unless vitu zina change.
Kwa nini unasema hivyo?
Juu tukiwa academy wewe ulicheza games ngapi?
Manze.
Uko under 15 uko na 800 caps ushacheza, wewe
Mi
Umepiga
umechoka.
manze unajua sikucheza past na sikuchezanga unders past na under 12.
Eh?
Vile nilitoka tu 12.
Ukaenda senior.
Straight away.
Sasa unaona hiyo, uprotect talent na hata mtu wewe mprotect
Straight away.
Pia
future yake.
Asikuwa irudi chini tena.
basi kuna development stages uliskip.
What do you mean?
Unaona hapa at academy level kuna vitu unaweza wakia when you don't have pressure. Ukifika pale juu feel unaweza pata. That's why I think before, let me use a good example. Before Pep Guardiola, that's why all the defenders were like Maldini. Bro, umetoka 12, hujakuwa na time ya kujua kucheza. Wewe ni big, wewe ni strong.
Sawa, sasa wacha nikuulize swali.
Niulize.
Kuna defender unaweza weka karibu na Maldini?
In terms of defending, no.
So unaona kuna kitu niliruka.
But I feel kwa modern game wanaangalia
Wewe mwambie tu
A lot of things.
kama unaweza kimbia.
kitu unataka kumwambia.
Kuna aspects nyingi.
Mwambie hiyo roughness tu.
No, no, no.
Feel, mi nasema hivyo because sahi mi naweza cheka. Kina Phil alikuwa anaweka, umepiga shot kina Phil Jones. Mtu anaweka kichwa bwana. Sahi mtu unadhani hawa sasa sahi ati Huijsen anaweza ka kichwa ati
Ah, sasa hii noma.
You see, nataka kuambia kuna kitu Dundi aliruka na nilikuwa na expect aiseme.
umeshoot ataweka.
Nani?
Aliruka nini?
Na lessons ali learn from Chenga Funga. Unajua Chenga Funga?
Ah, ilisaidia.
Mnaweza cheka. Mnaweza cheka sana. But uliza mchezaji yote kwa hiyo generation ya chini, kuanzia generation yetu na kina Dundi kurudi.
Like kwenda juu, si kurudi chini. Na the lessons they learned from Chenga Funga. That is why it's so easy, it was so easy for them kucheza multiple positions. Because time ya Chenga Funga mkiwa kwa backyard, wewe ndo defender, wewe ndo attacker, wewe ndo midfielder.
Phil.
Unaelewa? Kwa game ngapi?
Na unajua si nilikuwa wa academy.
So Chenga Funga inafunza wasee vitu mob sana. One, na ile muhimu zaidi ni maneuver. Unacheza ni 1v12. Unachenga kila mtu ndo upige hii bao.
Mimi ball handling hapo kidogo. Confidence.
Maneuver nini inakupea confidence, alafu inakupatia ile inakupatia streetwise. Sijui ndaitaje. But inakupatia na toughness fulani hauwezi pata kwa academy.
Toughness fulani.
Sijuu huko kwa chenga funga watu walikuwa wanasimamisha ball tunavunjana. Una grow.
Ile chenga huwa.
Mtu anakuvunja.
Lakini pia tackles pia zina fly from right, left and exactly.
Unachenga msee anakuvunja. Then chenga funga haina rules. Dundo anaweza weka ball kando tuvunjane 15 minutes alafu tucheze.
Exactly. So unaona kitu Chenga Funga inakupea mental toughness.
Yeah. Heart. Haina pia heart.
Inakupatia heart. So hizo vitu kaa hizo Dundi hataki tu kutaja juu anaona ni informal. But bro, siku hizi haziko. Tunaenda academy tunafunzwa pasi.
Phil,
Pasi ball hapa. Hautapata hiyo, hautapata hiyo.
Bele.
Phil, mimi sikuenda kwa academy mimi. Nilienda kucheza academy nikiwa 13. Nilicheza chenga funga. Hii kitu unasema ya mawe, tuweke mawe kwa barabara tuchengane. Kwanza mi nasemaga hii kitu nikibonga na mabest yangu wengi. The best players nishaiona Phil, hakuna hata moja alicheza ball. Watu walikuwa wanaenda form 4, mtu anaenda boarding, anaanza kusoma. Phil, nikicheza chenga funga, place nilikuwa na stay kulikuwa na call box. Kuna boy wangu fulani siku hizi anauzaga mazimu tao. Sijaiona left kama hiyo. Hajui kuchenga, hajui kudribble. Na tulikuwa tunapigana party party. Manze vile anaseti hiyo ball ndani ya call box.
Of course.
Na ilikuwa ukifungwa tulikuwa tunachezaga elimination. Ukifunga unataja jina ya msee anatoka.
Unachuja msee, exactly.
Fili ile hiyo
Ule msee humpendi, unakuwa
Msee
left.
mtiaji.
mdeadly, mtu competitor ndo unamtoa kwanza.
Hey, manze. Hapa kuna time tuseme tumecheza, maybe Phil ndo tuko ground asika vile amesema ase kama 15. Phil ametoka mahali amekam. Phil hajakanyaga ndani ndo anaingia.
Toka, toka.
Dundo akafunga.
Of course Dundi angefunga hiyo, mimi ningeenda mapema.
But you're right, Chenga actually I think hiyo kitu inaweza change ball yetu sana.
Si ati inaweza change.
Hata ukifungua academy imeweka tu chenga funga kutoka asubuhi mpaka jioni.
You see, shida ni
But unaona advantage nakwambia, time uliniuliza kuhusu mlami, nini alileta? Simuone hiyo facilities na hizo kits na everything.
Yeah.
Juu kitambo ilikuwa unapata mko watu 50, ball ni moja. So imagine hiyo time tulikuwa Broma, kila mtu alikuwa na ball yake na bado zingine zitabaki. Kama ni ball work, wameamua ni juggling, kila mtu ana ball yake. Kama ni dribbling, hiyo ndio kitu nakwambia tofauti sana ilikuwa. But most academy naona na emulate hiyo pia, wameanza unapata ball nini ziko. But hiyo time imagine Broma si tuko na maballs, tunaenda na kucheza na watu au umesema uko na ball moja. Kwa hivyo ball ikitoboka, zoezi imeishi hapo.
game imeisha, game imeisha.
Lazima mkuwe na advantage juu yao. Hiyo ndio kitu ilitusaidia. Na kwa timu yetu kwa nasema hakuna mtu ajui ball.
Vile unajua nikiplay ball nikiwa young, nikiwa 16 ndo mimi nilianza kucheza sasa senior. Nikakaa mtizi day fulani tu hapo ligi nikapiga shot kutoka hapa tu just outside the 18 hiyo arc. Ikapiga chuma ikarudi, msee akaniuliza, "Hey bana, umepigaje hiyo ball hivyo?" Unajua nikamjibu hivyo aje? Nilimshow pali niligrow. Ball ya futa, vile tu amesema ball ya futa ikipasuka, tulikuwa tunacheza sana ball ya bake. Hebu imagine kushoot ball ya bake.
Oh.
Lazima upige target.
Ball ya bake ukishoot, ball ya bake ukishoot
Oh, ndo maana hizo dabo.
Wewe alikuwa msee wetu wa mbio na nduki.
haisongi. Lakini manze nikishika ball ya futa hata sipimi, huwezi shika. By the mmeleta very fundamental aspect ya development.
Yeah.
Manze maplayer wa sahi feel watu wanasema they are system players kwa ball ya sahi, ball ya Europe. Tuko na too many system players, which means system yetu ikibit kama ile ya Inter Milan na PSG tunapigwa 5. Hii generation 2 just before hawa akina Cole Palmer nini akina Neymar, hasa watu wa chenga funga ama.
True, yes. Hiyo ndio
Chenga.
Jamaa hajui system, chenga funga tu pale alafu ako fit.
street football.
Sasa amefundishwa you can cut in.
Nasema Brazilian wengi wamepitia hapo.
Mimi personally na feel ni kama ball ya sahi there's a lot, there is too much information.
Chenga funga. Ni kweli.
Hadi ina limit na magic, ina limit na ile Ina limit zile na expression. Wachezaji wako limited kujiexpress. That is why unapata tuko na a lot of midfielders, na I'm sorry to say this, hata kwa KPL hii yetu sahii, watu wa kupiga passes zile zinaenda sideways, sideways, like unapiga huku, unapiga Hakuna pass ile na that is why mtu akipiga consistently like for like 3-4 matches, wase wanamuimba, ana stand out juu
Hizo ni pasi za kuondokea noma.
Kama Osto.
anatake hizo risk. Exactly. The only like three people nimeona wakipiga, labda sija watch game matches mingi, naweza kuwa naekelea wengine, Osto, Musa Masika na Ham ndo watu wanaweza weka hiyo ball hapo, wanaipiga zile passes risky. Na I think na from the information they are getting from the coaches ni don't take the risk, wacha tu recycle, tucheze tena, tucheze tena mpaka saa ile tutapata nafasi ile tunajua okay, nayo tuko sure ya kuingiza hiyo ball. But you see, tunatoa magic kwa ball juu ya information. Unaona, hakuna mse ataji express. Kitambo ulikuwa unakuja tu unapata wase wanacheza kwa street na unamsign ile kitu anakufanyia kwa game, anachukua watu wanne bao. Au kufunza hiyo kwa tizi, huwezi funza msee kuchenga wase wanne kwa tizi. Unaelewa sasa?
But hiyo inaletwa na Hata chenga funga ni kitambo, sahi ni tona.
Chenga funga. Sahii hakuna.
So unaweza matona wanacheza za street za mtaa hizo. Hiyo unajua si ka ligi ati tutawapata second leg. Mkipigwa mmetoka. So hapo mna need msee wa biashara, kama ni pass anaipiga na confidence. I think hata maclub sahii unaona wanaanza kuenda kwa hizo matona.
Ungesema chenga funga, nilikuwa nakungoja sana useme hiyo.
Wanaenda kutafuta.
Anyway, papa, unaweza endelea.
Ai, sio sahii chenga funga iko. Sahii ni hizo matona.
Hatukuwa tunaongelea tena, tulikuwa tunakuongelea wewe.
Sasa hata kwa mtaa ukitembea chenga funga unapata bado.
Story.
Haiko, vitu zimeadvance sahii.
Hii story ni yako.
Eh.
Huyu ameepa hiyo story, line ni sawa tu.
So Dundo manze, tumefika hii point man, umecheza cheza manze, uko na all this experience. Sasa manze ni kama ukaona vile umesema unaona hizi hidden talents.
I may.
Manze ni kama ulienda ukaona movie ya Da Vinci ukaona, eh? Sasa unaweza kuwa msee wa art.
Yeah.
Hiyo ni transition poa manze. Hii art ni kitu umekam kujua unaweza fanya recently ama ni kitu umekuwa nayo tangu kuwe mtoi?
Art naweza sema ni kitu imekuwa inborn. So hata ile time nikicheza ball nikiwa mtoi, still bado nilikuwa naweza kufanya ma portraits hapa kule. But hiyo ni through bro wangu mso anaitwa Francis ama Ochieng ama Denge. Yeye pia amecheza ball. So nilikuwa naonaga art zake zile amechora, alikuwa anapenda kuchora warasta, makokoti, Gapliton, eh?
Sana.
So Bruce Lee. So akizichora manze ni fine, ma details. So mi nachukua hiyo copy yake. Najaribu pia kuimitate, nachora kando huku. Ikafika point sasa situmii hiyo copy. Natafuta original copy.
Unachora.
Nachora alafu na compare. Naona inakamkam. But nilikuwa nifanyaga tu in silence. Watu wengi walikuwa hawakuwa wanajua. Watu close na mimi sana ndo walikuwa wanajua. So ilikuwa ni talent tu ile unasema ni passion, part time unadu. Time umeboeka unachora. Chuo nani nilikuwa nachora, hata walikuwa wanajua tu chuo kuanzia primary hadi high school walikuwa wanajua mimi ni msanii.
Wewe ndio ulikuwa unachora madesk, madirisha, saa ile wasee hawako.
Mimi sasa, sikuwa nachora. Yangu ilikuwa
Wewe ndio unachorea wasee mwax.
Anachora masikio za mode ati ni mode mtiaji.
ai, mimi shule nilikuwa discipline sana.
Anaweka zikuwe big.
Kitu nilikuwa nachora sana ni hizo ma diagrams. Time moja amekuja, who is an artist in this class nini? Mimi ndo msee naenda kuchorea wasee hapo kwa blackboard nini. So nikagrow nao hadi high school. Though sikufanyaga art class nikiwa high school, nilifosiwa form 3, around form 3. Ndio nikapiga hiyo tena hiyo switch, nikachukua art as a subject. So naona one year huwezi sema imekujenga sana, but ilinipea small basics zile sikuwa naelewa. So hii transition ya kutoka art kwenda, kutoka ball kwenda kwa art nilifanya 2016 officially.
Umehang gwanda.
Sijahang, sija nilikuwa Black Star.
Ah.
But mentally umehang.
Nimetoka ligi ndogo, nimeenda Kibera Black Star. Bado ni NSL. Kwa brain nimehang, lakini physically niko hapo na nyinyi nacheza tu. So hizo ma challenges ndo nikaanza kuona, manze, sahi hadi sina time nikienda kuchora ma portrait. Yani ile confidence haiko. Juu mimi sikuwa natumia basic kama za grid. Nilikuwa nikikuchora hivi nachukua tu hivyo proportion natafuta tu na macho. So imagine nimekuwa mrusty hadi sasa ile hiyo touch inapotea. Nikaanza kuona wa hii kitu ni kama sasa haiko. Na sasa ndo na soul search kitu naweza fanya apart from football. Ndio nikapata na mwalimu wangu anaitwa Koto Otieno and Masai mbili kwa pale Kibera. Kanaambia zi, we kama hii ball unaona inakusumbua sana, kuja ufanye art.
Achana. Full time.
Sasa ile time niko free nafanya art. Nikamwambia manze, art lazima ukue, unajua hizo kuna zile necessities za art, ukuwe na paint, do ya paint, frame canvas, sijui nini hizo.
Canvas.
Akanambia zi, kwa art nilipata msee wa yellow kaa tu.
Mbona unasema mimi ni mzee yellow?
Aliniambia, tukianza topic ya msee wa yellow haitaisha saa hii. Aliambia manze, art una work na kitu iko available. Yeah. Juu kama ina kucost do, wewe unatafuta do. Sasa unatumia kitu na kucost do kutafuta do nayo kwanza na una hiyo do. Sasa nikashindwa msee ananiambia nini? Aliniintroduce kwa mabati zile zimerust. Akaniambia ukiwa na wire, una stitch. Ukiokota soli ya kiatu hapo, find a way venye inaweza kuwa part of ya hiyo art piece. So ilikuwa nikitoka zoezi, nakimbia pale pale anawakia na work naye, tukachukua piece ya kwanza.
So alikufanyia apprenticeship bila we kurealize.
Kila time amekuwa akinipush. Si ati sikuwa na realize, nilikuwa najua. But amekuwa akinipush, mi bado ananiambia tu, wewe maliza tu ball, ukimaliza utarudi tu hapa. So mi nacheza ball, lakini ashajua, ashaona, ako na clue kuna venye niko gifted.
Ashaona hiyo.
So tukang'ang'ana, alikuwa na make sign fulani ya Red Hill. Hiyo ni art gallery kwa side za Kiambu nadhani. Tukachukua hiyo piece, tukasubmit. Nikamuuliza, na huyu msee umemwambia kwanza, najua ni commission ama surprise? Akaniambia wewe usijali, wewe utaona tu. Ule najua ni mlami, huyo hawezi kataa. Mi pia sikuwa namjua fiti. Nashindwa mbona huyu msee wasee wengi wanamavoid. Huyu msee ni msee mfiti. Kumbe hawakuwa wanamunderstand at some point maybe. Pia artist najua wako na character different. Tukasubmit hizo piece. Mi ndo nilikuwa na simu na mi ndo nime facilitate pia transport. Tulihesabiwa kwanza, nilimuuliza hii itakuwa how much? Akasema we tuende tu nitafigure out. Akitupea karibu so si mbaya.
100K.
100K or 120. Nashindwa hii mabati tumeokota tu bana 120. Tukafika akapatiwa mlami, tukawekewa kofi nini, alimwelcome warmly sana. Mi kwangu kwa mind yangu naona hivi ndo artist wanatreatiwa manze. Yaani huyu mzee ameacha shughuli yake. Na alikuwa atoke, amefungua gate atoke na gari. Amehold for 30 minutes. Akatuambia unasemaje? Akamwambia tumeleta gift. Okay, let's go to the gallery and talk there. Tukaenda kwa gallery, tuka set up hiyo installation ya piece, akaona ni sign ya gallery yake. Akatuambia how much? Sasa unajua mi huyu mzee ashanipeleka na brief. Already hapo anani teach ukimake piece, time imekutake, material used, basics, hizo idea behind it ndio ita determine price ya hiyo piece.
But hizo vitu pia ni hard kuquantify manze. Like time taken to design something hiyo.
Haina value ni yes. Inaweza. Unajua naweza take kitu na time short but ikuwe ni pricey sana.
Yeah, kweli.
So pale huyu msee akauliza, by the way, how much do you want for this? Mwalimu wangu akamwambia kitupea 120 si mbaya. Akasema since sikuwa ni mwa commission na ni abrupt, naweza nifanyia discount. Akamwambia discount anifanyia ngapi? Mwalimu akasema ukinipea 90, 90 si bad. Niliona huyu mlami akasema sawa, but umenipata off guard, sitakupea do yote. So saa hii nitakutumia 70. The rest nitakutumia in 3 days.
Hiyo do ilitumwa kwa simu yangu.
Hiyo 70K.
Eh. So tukienda akanambia juu umetekea vitu kadhaa, we will share. Akitoa 10, 3 ni yangu. Hivyo hivyo hivyo, hapo ndo pale nikaona yani nimekuwa tu niki hold tu huko na ngoja chairman. President.
Salary yako yote ya ushuru umemake na piece moja.
Bila struggle.
Anangoja president mtumie do.
President tumedo atumenusu, ulisign 15 utumiwe sijui 5 nini. Eh? Hapo ndo ili switch mind yangu. So 2016 officially nikaanza kupiga art. Naenda zoezi lakini naharakisha napiga art. Tukapata show 2017. Nilipeana kila kitu ile nimemake. Nikapata sale. Hapo tena nika sell piece yangu ya kwanza 80K.
Yako solo, yako solo.
Sasa solo hii sasa si share 80K. Asivyo ndo niliachana na mambo ya ball sasa nikasema wacha hii ball pia nimeipea time sana. Wacha sasa ni push hii side ingine ya sanaa. Though imekuwa apart from labda ku make revenue na life, imenipea peace. Juu kwa grao naamka sijui kama Kenyatta huko by 6:45 ama anywhere. Kama zoezi ni saa 1 6:45.
Kusha change uko pale.
Kama unatoka 5 inamaanisha uliamka 4 ama 4:30. Kuna time hata tuliendaga hadi Limuru, hiyo timu ya nani JMJ tukaitwa, nilitoka 3:30 Kibera hadi Limuru. So unaona vitu kaa hizo. Na hii art naweza fanya overnight, mchana ni patrol tu.
Lale.
Ama for 2 weeks naweza kuwa tu na skylock tu.
Umeng'ethia.
Ndio ukikaa pale umejisunda 1 week, ukitoka hivi ume prepare kitu. So nilipata hiyo peace nini, nikapata nafanya kitu napenda. Though si ati ball ikunisaidia. So now una prepare peace. We ni mgeni. Hiyo market hauielewi. Hiyo art scene sijui fiti. So unapata guidance kutoka kwa wale wase tulikuwa nao kwa hiyo collective ya art, wanakuambia ukitaka ku nini tembea kwa hizo magalleries, appreciate piece za watu, ukienda ukiona, ukiunderstand pia vitu venye zina happen. Na ujue pia niko na ule mwalimu wangu. So mimi nilikuwa na professor. So kila kitu ananipea details. Hiyo ndio kitu ilinisaidia. Ukitaka ku price unafanya hivi. Ukitaka ku get theme na pia vitu kuna zile discipline, unaona ile discipline ya ball kwa sanaa pia iko. So already niko na mtu anani remind na mimi natumia experience ya ball to this another transition ile nimemake hii profession nyingine. Najijenga nayo pole pole. Yo network yangu ya kuuza natumia kwa ball. Wase nimecheza nao, unataka gift na unataka jezi yako ya namba 22 na jina. Already nishajua kuprice na kwambia hiyo commission unaweza nipea hivi na kutumia quotation kila kitu. So hizo commission works zilikuwa zinanisustain. Then usidwell pia hapo sana, tafuta sasa kutengeneza portfolio. Portfolio unatengenezaje? Through ku make my piece, kukuwa available. Nikaanza ku make my piece zile impromptu, napeana gift. Gift yangu ya kwanza nikipea Thierry Henry. Mi nampea nikimu-appreciate juu najua ball, si as an artist.
Hukufikiria do.
Yes. Then nilimpea for free. Then nikakuja nikapea Rio Ferdinand, nikapatia Gaucho. Bana napiga picha na Gaucho naona huyu mzee bana, as an artist kwa ule msee ajui ball hata feel. But kwa msee anajua ball, then you have this special tool. Umemanage ku create kitu, ukapea huyu msee unajua ni icon kwa ball. Kwangu hiyo ndio kilikuwa inanijenga. Na hizo ma small gift nimepatia mabeshte wengine, wengine unapata msee anataka gift ya kusurprise dosi wake. Hiyo ndio sasa ilinijenga. Though natumia network za football, social football nini, hadi saa hii hiyo ndo natumia.
So all of it imecome together.
Yeah, so unaona zote zime stitch tu pamoja.
So sahi man una advertise services zako wapi?
Social media.
Kwa social zako.
Yeah.
Oh, so msee akitaka ku get piece ama kudo biz na wewe, anaweza ka reach through your personal phone number, email na social zako.
Yes. Yeah. Yeah. Social media, Instagram James Dundi Obat, Facebook the same, James Dundi Obat.
Sema tu namba yako ya simu, huwezi jua.
Wanasema Iko tu sawa, si artist tuna operate pia friendly.
Watakukatia.
Eh.
Labda mtu anataka talk, still bado tunaongea tu.
Iko sawa, iko sawa.
Journey yako ni amazing manze.
Yeah.
Uko na any advice for anyone anataka kuacha ball? Mse mwenye hajui Azi
Ina depend anawachia age gani.
Na kwa nini?
Na kwa nini?
anataka kuacha.
Ule anataka kuacha.
Eh.
Kitu ya
Na hajui Kenya anataka kufanya, hajui transition itakuwa.
kwanza jisoul search ujue ni nini unaweza fanya apart from football. Though wa tricky kama ni kitu hauku prepare. Unaona mimi ilibidi nirudi nyuma nijicheki ni nini nilikuwa na do. So kama ni kitu haukuwa umeanza kuiprepare early enough itakusumbua.
Ina take time.
Na kando na hiyo, kama unataka kuacha, jua unataka kudo nini. Na ni nini unaweza do? Si unataka kudo nini? Huwezi niambia unataka kuwa lawyer na labda wewe ni drop out.
Yeah, umesei.
Yes.
Mzee.
Yeah. Na kama ni business, hiyo structure pia lazima uiunderstand.
Hizo
Yeah.
Juu unajua footballers wengi si tukiwacha nafikiria clad fashion. Hakuna msapendi fashion kwa ball. But huwezi wacha ufungue place ya kuuza. Mi pia nimefungua yangu. Sita kupromote, mi pia nataka wase.
Unataka
Wewe pia ufungue yako, pia ufungue hivi azi. Angalia kitu unique. Unaweza venture to any business na utafute tu venye inakusustain. Na usifanye na rush ile ati nataka nikuwe level fulani.
Sahi sahi.
Na useme nilijaribu ball imekataa, then wacha nipatie another profession a chance ama activity yote ile utakujiengage nayo. Na uipatie ample time, usirush ati sasa hii lazima ivane. Uipe time, same discipline uko unapeana kwa ball, the same ina apply hapo.
Hiyo ni interesting. Ruby, uko na swali for
Quick question.
Yeah.
From football to art, kuna vile uliweza ku incorporate your football life into your art life?
Yes. Na nimekuambia hizo basics za football, kuanzia discipline, timekeeping, awareness, ile kuenda kufanya research, hizo zote zina apply kwa art. So hiyo ndo advantage niko nayo. So huko kwa ball nishafika ile age, hata sasa nikisema narudi niko almost
40.
nimepita 30. Siwezi rudi nitafute ati sasa nitafutiwe deal niende sijui Europe nini.
Mm.
Already naekwa kwa category ya experience au kitu kaa hiyo. But kwa watu huku mi sasa ni kama ndo naanza.
But does football influence your style of art?
Aha, hiyo ni good question. Yes, football ina influence. Juu kwa grao mi nilikuwa utility. Naweza play place yote, naweza kwa center back, mid, nini nicheze. Kwa art pia sasa the same ina apply. Naweza work na anything. Whether ikuwe ni paint on canvas, inaweza kuwa ni found objects, hizo metal nini wood, na work na all media. So unaona hiyo ni same thing nimeborrow kwa ball. Actually na borrow a lot kwa ball. That's why naweza kuambia kucheza ball si regret. Ilinisaidia sana. But now na apply the same effort nilikuwa naeka huko on this another profession.
Fili.
Mi sina swali, patiana namba yako hao wasee wa DM.
Najua msee anichukuagi serious kama ni kama mi si msanii, naona msee serious.
Wewe ni msee serious sana, nime notice.
Wasee watapigana mpaka kesho. That's the exit show for you. Asanteni.
Shukran.